Umefika hapa na tunaona sehemu kama hii ukiitwa mara nyingi sio rafiki sana. Vipi, tatizo nini?
Ukiwa sauti ya watu kuja sehemu kama hii ni kawaida, umeelewa? Mi ni sauti ya watu, so nimeitwa, acha nikawasikilize, nitakuwa na cha kuongea, lakini kwa sasa kidogo nitakuwa sina chochote cha kuongea.
Okay, kwa hiyo ukutaka kujua hata labda naitwa kwa sababu gani kama ambavyo
Nimeambiwa tu ni wimbo wangu wa Amkeni. Kwa nataka nikajue umefanya nini, kuna tatizo gani. I think nikishatoka nitakuwa
Lakini pia naye kuna ile comment ya wakazi anasema kwamba unataka huruma wa Tanzania.
No, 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 no comment, no comment.
Unalipa kuzungumzia? Huyo ni Emmanuel Ibariki maarufu kama Nay wa Mitego, amekuja kuripoti hapa kituo cha polisi Posta. Hii ni baada ya kuitwa mara kadhaa na kuonekana kama kutokea kwa wakati, lakini siku ya leo ameweza kuripoti hapa na tunasubiri kitu ambacho kitakuwa kinaendelea ndani ili aje tuambie nini ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini pia ameitwa kwa sababu gani. Tunafahamu kwamba aliitwa mwanzoni kwa sababu ya ule wimbo wake wa Amkeni, ikaonekana kama anafanya uchochezi kwa namna moja ama nyingine, lakini leo hapa tutajua mengi kuhusiana na Emmanuel Bariki almaarufu kama Nay wa Mitego. Kwa hapa tuko hapa kituo cha polisi tukimsubiri Nay wa Mitego ili tuweze kujua nini ambacho kinaendelea mpaka yeye kufikia hatua ya kuitwa. Kwa hiyo cha kufanya, endelea kutazama ST Bongo na kuendelea kutazama katika mitandao yetu ya kijamii kujua nini ambacho kinaendelea kutoka kwa msanii Nay wa Mitego.
ST Bongo, nyumbani kwanza.